Complain.
Haya, Haya, namuona Utakuwa namuita Eddie.
Tupe kona. Mpiga picha. Yuko ndani.
Anapiga kisigino inaitwa pale, ondoa uchafu. Ondoa uchafu kwenye lango pale. Tony. Tony. Piga zake mapunda pale. Jezi nambari 10.
Kuwa nje.
Kwenda kuanza inakuwa ni goal kick. Wanaanza kijana Walter pembezoni kule kumtafuta Kili Kadogo Kabaya, anakwenda Manu, jezi nambari 7 Manu anakataa katakata, mwite Lucky anachukua Eric Badilisha mitabeli upande mwingine kumtafuta Kolo.
Captain huyo. Jezi nambari 5.
Kolo piga mbele kumtafuta Mose, anafika pale anakataa na nini inatoka.
Huyu jezi nambari 5 kidogo na tajriba.
Unajua kuna mtu amekuwa akispread rumors. Kuna mtu amekuwa akispread rumors.
Tupe.
Kuna mtu amekuwa akispread rumors.
Badiliko. Badiliko linafanywa.
Substitution.
Badiliko linafanywa upande wa United Strikers. Anaingia jezi nambari 99. Yaani 99.
Atakuwa anatoka Silas anaingia Marco. Yeah, anatoka Silas anaingia Marco.
Haya.
Silas anatoka anaingia Marco.
Kavalia jezi nambari 99.
99.
99.
Anaanza pale utakuwa unamuita Derrick, jezi nambari 3. Piga pembezoni upande wa kulia kumtafuta Cantona. Tulia vizuri Kolo anachukua Marco. Nguvu mpya.
Nguvu mpya huyu.
Kijana ameingia pale na supplement.
Anaonyesha nia. Anaonyesha nia huyu.
Kijana marasta huyu.
Anaonyesha nia.
Wanaanza. Mnyima hapo ya. Kataa kataa kataa.
Katete. Katete. Jameni. Tumia nafasi. Katete. Nafasi unazipoteza kidogo.
Kichwa kinaitwa Eric. Eric anachukua Manu.
Refa anasema ulienda ukarudi
Tulikuona.
Tulikuona. Tuko rada yako.
VAR
VAR imemuona.
Aya. Nakwenda kwanza. Nakwenda kwanza inakuwa United Strikers. Piga mnazi mbele kule rojo rojo juu kumtafuta kichwa
Nguvu mpya huyu. Nambari 99.
Tuko namuita Marco.
Marco.
Marco. Marco.
Hatari.
Rastaman huyo. Rastaman.
Kwa mchezo kwa faida ya United Strikers. Kuchukua pale jezi nambari ngapi?
Tutakuwa namuita Katete. Jezi namba 77 Katete. Haya, piga kona pale. Utakuwa unatoka hiyo. Wanakwenda juu vijana hawa United Strikers. Derrick yule.
Huyu ni mtu ambaye amekuja na nia ya kutafuta bao la kuanzisha.
Sasa huyo unajua ndio kazi. Ndio kazi.
Yuko kazi. Yuko kazi.
Namuona pale Kogalo kocha wa timu ya Unajua timu ya Machinery Unapata kwamba wachezaji wote ni mainjinia.
Machinery. Unacheza penalti.
Wote ni mainjinia. Wote ni mainjinia. Wanafanya kazi pale katika mechanical department. Automotive engineering. Yaani mtu anabeba injini ya gari mtu mmoja mmoja.
Kiwanja
Piga mbele kumtafuta mwenzake jezi nambari 5 anakataa katakata, kapteni yule mwite Eric Kaplo, kichwa kinaita jezi nambari 10 mwite Tony, anachukua mwite Ento. Tony anakuja, Tony piga mbele kumtafuta Marco, anakuja Marco.
99.
Ndio uchafu. Anachukua pale Derrick kumtafuta pembezoni Cantona. Piga mbele Cantona. Piga mbele. Katete anakataa mwite Tony. Tony kijana Ame Mito kumtafuta Manu anachukua Cantona. Rejesha pale Cantona anachukua Selu katika kiwanja Kolo kumtafuta Kadogo Kabaya. Kadogo Kabaya. Nani ndio uchafu? Ameogopa. Amesikia tu ni Kadogo Kabaya akasema toa hiyo. Kufa makanga. Unaona Clinton Kili Kolo Musa natoka.
Inakuwa goal kick.
Aine anaukosa, anachukua pale Tony, anakubali kwake Aine, wanakataa, anakuja pale Gatete, anachukua Aine na mpira pembezoni kule upande wa kushoto, anakuja Kiven na mpira Kiven
Anacheza baridi.
inakuwa ni throw
Vijana wanasema mimi situmii nguvu. Mimi situmii nguvu.
kwa nini?
Akili muhimu. Inakuwa wa kurusha kuelekea upande wa United Strikers.
Anaanza ingia pale mwite Derek pembezoni katika mwa kiwanja kumtafuta, anachukua Eric kwa jezi nambari 7 mwite Eli na mpira Eli anakataa katakata mwite Simon, anachukua Mose vizuri kumtafuta Manu.
Sana Nzuri. Jezi namba 7. Manucho. Manu. Sana jezi nambari 7.
Offside ile.
Lakini refa wa pili anasema
Mimi nakwambia
anasema mimi nitatembea naye hadi mwisho.
safi. Kama offside ingekuwa ni bao, Manu angekuwa kuna hat-trick saa hizi. Manu angekuwa na hat-trick. Kama ingekuwa tu offside ni bao, Manu angekuwa na hat-trick. Bao 4. Angekuwa na hat-trick Manu. Ni vile tu
Bora yeye tu.
si leo ana timu ya bao kabla hajafunga ile
Tafuta sisi kidogo amepata kwa rahisi.
basi anakuja kadogo kabaye Clinton kadogo nilikwambia kakikuja ukaoni Manu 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 refa anasema Manu.
Nilikwambia
Kakikuja uone akikuja akikuja uone kadogo kabaye mwite Kinyi.
nani nani nani? Kumbuka yeye ndiye kapata bao la kwanza kwa faida ya Wembley.
Alafu unajua sasa huku chini pia huwezi ukammark, ni stronghold yake. Huku ni stronghold eh? Inaanza pale. Anakwenda pale katana anaitwa Eli akataa katakata.
Inakuwa ikabu.
Sasa huyu mbona nampandilia mwenzake? Mbona nampandilia mwenzake?
Anasema kupanda tuliachia.
Utakuwa namuita Mheshimiwa Francis Toroitich Kibet ama ukipenda Kibet London, aliweza kujicommit na kusema ya kwamba katika zile timu tatu ambazo zitakuwa zina qualify, number 1 number 1 atalipa mechi 10 za kwanza County League.
Wale washindi watatu wa kwanza. Yes.
Nambari 2 atalipa mechi 5 za kwanza County League.
Za kwanza.
Nambari 3 atakuwa anawalipia mechi 3. Na inakuwa safi sana, inapendeza.
Mechi tatu. Sana. Hizo ni pesa anatumia.
Manake pia vile vile gharama ile si ndogo.
Inabidi sasa tuingie mfukoni.
Si ndogo. Kiuliza macoaches na wale team managers wanaelewa gharama ile si ndogo. Na ukipata mdhamini ambaye anajitolea.
Si kidogo. Pia vile vile kama una mdhamini ambaye angependa kufurahishwa na mchezo, kuna mechi ambaye.